Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohamed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Alhamdulillah, nipo naye si mwingine bali ni shekh wetu Sheikh Hussein Patrova ambaye anazidi kukujuza mengi kuhusiana na masuala ya dini, ikiwa kwa mada yetu ya leo tunayotaka kuangazia ni mu'min na sifa zake. Tunataka kujua mu'min wa kweli ni nani na je, sifa zake ni zipi, ili uweze kujifahamu wewe kama ni mu'min wa kweli ama wewe sio miongoni mwa mu'min wa kweli, na ni vipi tutajitahidi kuweza kuwa waumini wa kweli insha Allah. Tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Nashukuru sana.
Naam, ni furaha tena kupata tena kuwa na wewe zaidi.
Ni kweli.
Naam.
Tunafurahi pia sisi.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu ametuwezesha.
Naam, katika mada yetu ya leo Sheikh, naona ni mada nzuri sana ya kuweza kufahamu mu'min na sifa zake. Tukianza, ni nani haswa mu'min?
Ni kweli. Na tukiangalia kwenye hii mada ni ndefu lakini tutabidi tu katikate kwa ajili ya muda.
sana, Ndiyo. Ndiyo.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Naam, mu'min na sifa zake.
Naam.
Kwamba mu'min ni nani na sifa zake ni zipi? Kitu cha kwanza ni kujua kwamba taarifu ya mu'min ni nani.
Naam.
Tukisema mu'min, kwa mfano kwenye hadithi ya Mtume aliposema innamal mu'minuna ukhwa, alimaanisha nini aliposema mu'minun? Je, ukisha mtu yote tu anaweza kuwa mu'mini kwenye hali ya yote na ukapatikana na undugu na ukhwa au kuna sifa specific za mu'min?
Naam.
Hapa tutaangalia, tutaanza na taarifu ya mu'min ambayo tutaangalia taarifu mbili. Kuna taarifu ya kwenye hadithi na kuna taarifu ya istilah. Mustalah, kwamba tukisema mu'min tunamaanisha nini?
Naam.
Kwenye hadithi kuna hadithi nyingi ambazo zinaeleza sifa za mu'min au zinaeleza alama za mu'min, kwamba ukiona hii alama kwa mtu fulani basi jua kwamba huyo ni Ni mu'min.
Ni mu'min.
Miongoni mwa alama za mu'min kulingana na hadithi, kwa mfano anaswali swala ihda wa hamsini raka, ihda wa hamsini raka, kwamba kwenye siku yake, siku nzima, had al-adna, yani the least mu'min inafaa swali 51 raka. 51 raka vipi? Kuna 17 za kila siku.
Naam.
Kwa mfano faraid kuna raka 17. Subuh, dhuhur,
Asr, maghrib, isha.
asr, maghrib na Isha zina raka 17. Sasa zimebaki raka 34. Hizi zinapatikana kwenye nawafil. Kuna salatu layl ambayo ina raka 11, Alafu kuna nawafil likulli salati nafila.
11.
Kwa mfano nafila salatu subuhi ni raka 2. Nafila salatu dhuhur na asr 8 8. Nafila salatu maghrib ni raka 1 na nafila salatu isha ni raka 4. Ukiweka pamoja hizi zote zinakuja 30, zinakuja 23. Ukiongeza 11 zinakuja 34. Hizi zote zikija pamoja zinatengeneza sifa moja ya kwanza ya mu'min ambayo ni swala raka 51.
Mashallah.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni ziyaratul arba'in, kwamba mu'min, ukiitwa mu'min lazima uzuru ziara ya arba'in. Na hii inapatikana kwenye vitabu vyetu vya dua, ikiwemo kitabu kinachojulikana cha Mafatihul Jinan inapatikana. Kwa hivyo ni vizuri kuisoma hata kama ni mara moja kwa wiki, lakini ni vizuri sana kuisoma kila siku. Ziyaratul Arba'in.
Na kabla uendelee, Sheikh, unaweza kuwa labda mtazamaji atashangaa mahali hapo kwa mu'min hapo, kwa nini kwa swala. Huenda labda mtu amezoea kuswali zile swala za kawaida.
Hajaswali zile nawafil. Je, itamtoa katika ule kwamba kuwa ile mu'min wa kweli ama bado wewe pia bado ni mu'min? Sababu labda amezoea tu kuswali zile faradh. Nawafil utakuta labda tahajjud anaamka mara moja moja. Labda hizi akiamua anaswali hizi kama ni nawafil za nini za hizi swala zetu hizi za dhuhuri, asr, nini. Sasa labda anajiuliza, kwa hivyo mimi jamani mpaka nswali hizo swala 51 ndo nionekane mimi ni mu'min? Naam.
Mu'min kama mu'min ina martaba yake. Si kwamba kila mtu ukishaitwa tu wewe ni mu'min basi inafaa ufanye vitu vyote ambavyo vimetajwa. Kuna martaba. Kuna martaba ambayo ipo juu, kuna martaba ambayo ipo katikati na kuna ile ya chini kabisa. Sasa kama hauwezi ukafikia hii, hapa tunaongea mu'min wa hakika, yani yule ambaye imani yake inaendana na yale maamrisho au maelekezo ambayo tumepata katika hadithi za masumin. Naam. Lakini inaweza patikana na mu'min ambaye ana sifa zingine, lakini hii sifa kwa mfano haipo kwake. Yeah, miongoni mwa baadhi ya sifa. Hiyo inakuwa kwenye rutuba ya chini. Ya tatu, kipengele kitatu ambacho tunaangalia ni at-takhattum bil yamin. At-takhattum ni kuvaa pete. Kuvaa pete kwenye mkono wako wa kulia. Na hii pia ni alama ya mu'min. Kuna alama nyingine ambayo inaitwa tahfir al-jabin. Tahfir jabin hii ni alama ambayo inaonyesha kwamba huyu ni mwenye kuswali. Inarudi kwa ile ya kwanza kwamba ukiswali sana kuna kiwango unafika unakuwa na alama kwenye uso wako. Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa alama za mu'min, na Qur'ani imethibitisha kwenye Suratul Fath, nadhani aya namba 29 ambayo inasema, nitachukua tu mahali shahid, yani pale ambapo nataka. Aya ni ndefu. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, kwani alama yao ukiangalia kwenye nyuso yao kuna alama au athari ya kusujudu, yani wanasujudu sana. Hiyo ni miongoni mwa alama za mu'min. Alama ya mwisho ya mu'min ni ajahri bil basmala, kwamba ukitaka kujua mu'min kwenye swala kwamba akifika kwenye basmala, bismillahir rahmanir rahim, anasema kwa sauti, haisemi kwa ikhfati. Kwamba kwenye swala, kwa mfano ukianza suratul Fatiha kwenye salawati ikhfatia, dhuhur na asr, unaisema kwa sauti bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, hii unaanza kwa sauti ya chini. Hiyo ni miongoni mwa alama za mu'min. Nadhani hiyo ndio tofauti kati yetu na wenzetu.
Ndio tofauti kubwa sana. Kwa sababu wao ukinini nilipitia video moja, unajua ndio tuseme kwamba madhhab za fiqh ni tofauti. Maana pia wao kuna fiqh ya Maliki, ya Shafi, ya Hanbali, ya Hanafi.
Ni kweli.
Pia wao wako na fiqh yao.
Tofauti zao.
Sasa wako na tofauti zao. Sasa ukiangalia wao hawasemi bismillahir rahmanir rahim kwa sauti. Utakuta wao anajisemea ndani, anaendelea na sura sasa inakuwa kuna tofauti pia hapo katika recitation ama upande wa vitu kadhaa upande wa swala.
Tofauti yetu Ni kweli. Naam. Kwa hivyo yule ambaye anafanya jahar kwenye salati ya kufuatia, huyo ni miongoni mwa alama za imani za mu'min. Na tunakuja kwenye baadhi ya hadithi ambazo zinaeleza baadhi ya hadithi zetu za Ahlul Bait kwamba mtu haiti mu'min mu'minan mpaka awe muwalian bi Ahlul Bait, kwamba pale ambapo haujakuwa mfuasi wa Ahlul Bait wewe si mu'min. Mu'min anakuwa yule ambaye anafuata Ahlul Bait peke yao. Hiyo ni miongoni mwa hadithi ambazo zinasema hivyo. Lakini kwenye taarifu ya istilah ni kwamba huwa ma jamaa baina al-imani al-qalbi wal-iqrar bil-lisan.
Naam.
Kwamba mu'min ni yule ambaye amekusanya hivi vitu vitatu ambavyo niliongea pale awali kwamba ana imani ya moyo, moyo wake umeamini, umekiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na kuna mitume na kuna siku ya Kiyama, kuna uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Anakiri hizi zote, ana imani kwayo, moyo wake unaamini. Pia ulimi wake, iqrar bil lisan, ulimi wake pia umekiri kwamba kwenye maneno yake yanaonyesha kwamba kweli anachoamini ndio hicho, yani maneno yanaendana na Imani yake.
Naam.
Na wal amal bil arkan, na kufanya kazi na hizi arkan. Kuna arkanu din, anafanya kazi, yani vitendo vyake vinaonyesha kwamba kweli ni mu'min. Kwa hivyo mu'min amekusanya hivi vitu vitatu, na cha nne tutakuja kuongea. Kitu cha kwanza kwamba moyo wake umeamini moyo. Kitu cha pili ni kwamba ulimi wake pia unakiri.
Naam.
Na cha tatu kwamba vitendo vyake vinaendana na kile ambacho ulimi umekiri na moyo umeamini. Na cha mwisho ni kwamba ni multazim na wilayati ahli albayt. Kipengele cha mwisho kwenye taarifu ya mu'min. Yani kama unafanya hivi vitu vyote na wewe si muwali, yani ahli albayt, wewe si mu'min. Lazima hivi vitu vyote ambavyo unavifanya, matendo yako na imani yako na maelezo ya matendo na imani yako yote yanatokana na Ahlul Bait. Wewe unafuata Ahlul Bait kwa sababu hao ndio wamebeba dini, hao ndio wanajua dini, hao ndio wanaelewa maelezo ambayo yapo kwenye dini ambayo sisi wengine huenda hatuwezi elewa.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio taarifu ya istilahi na ya hadith kuhusu almu'min. Kwa hivyo tunakuja kwenye darajati almu'min, kwamba mu'min kuna darajat tofauti tofauti. Kuna wale wa imani yao ipo kawaida tu. Yeah. Kwamba anafanya hivi vitu vya kawaida tu na mambo mengine ya kidini hayatekelezi. Kwa mfano, lakini si ati anawacha wajibu. Kuna mambo tofauti kwenye dini. Kuna mambo ambayo ni wajibu, hayo hatuongei kuhusu, kwamba swala, kuacha swala, kutofunga, sijui nini, hivi vote yani Muislamu wote inafaa kuja nao. Ni vitu vya kawaida, ni vipengele vya kawaida, ni martuba ya kawaida ya imani. Sasa tunakuja kwenye martuba ya pili kwamba unatekeleza ziada ya hizo. Kwa hivyo daraja za imani zipo kulingana na elimu ambayo upo nayo kwenye dini. Ukiwa na elimu fulani kwenye dini, na tusisahau kwenye taarifa yetu ya istilah kwamba elimu ya dini inaendana na kile ambacho unaamini na kile ambacho unasema, na matendo yako yanadhihirisha kile unachoamini na kile unachosema. Yaani hivi vitu vyote viwe pamoja. Kwa hivyo elimu yako ya dini, kwa sababu kuna baadhi ya watu, kuna sheikh mmoja nilikuwa namsikiza kule nini Lebanon, alikuwa anasema kuna aina tofauti ya elimu.
Naam.
Na ongea tu moja, kuna alim tanasik, kwamba ni alim ambaye anajua, ana elimu lakini hatekelezi kulingana na hii elimu. Anafanya vitu zake. Sasa huyo huwezi kumweka kwamba yeye ni mu'min. Anajua kwamba swala ni wajibu lakini aswali. Hii martaba ya kwanza hata hayumo. Anajua kwamba kuna vitu ambavyo inafaa nitekeleze kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anaviacha tu. Kwa hiyo ni alimu ambaye anaacha mambo ambayo inafaa atekeleze kulingana na elimu ambayo ako nayo. Kwa hivyo imani inakuja kwa kulingana na elimu ambayo tuko nayo kwenye masala ya kidini au masala ya kielimu. Na ndio sababu kwa mfano kuna wale ambao wamesoma dini na wamesoma ifike kiwango cha juu. Sasa imani yao inafaa ifike kwa kile kiwango ambacho wanaelewa. Kwa mfano kuna mtu anaelewa tu kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, kwamba hana maelezo mengine, ni vipi Mwenyezi Mungu ni mmoja au anakuwa vipi mmoja, hana. Sasa huyo kile imani yake itakuwa chini, kwamba vitu ambavyo atakuwa anakutana navyo kwenye maisha yake na jinsi atakavyojieleza kwenye maisha yake na imani yake itakuwa kwenye hali ya kawaida sana, although anaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ni mmoja. Kwa hivyo tukiangalia hizi daraja, daraja ya kwanza yani kuna daraja ya juu, ya katikati na ya chini.
Naam.
Sasa daraja ya chini ya imani ni daraja ambayo mtu anayakini tu kwamba kuhusu maelezo yake ya kidini na ya kiimani, kwamba una elimu tu, umefika, una uwezo wa kujua au umejua katika maelezo au katika elimu yako ambayo umetafuta kwamba Mwenyezi Mungu yuko hivi, mitume wako hivi na itikadi zote ambazo zipo chini ya dini ya Kiislamu. Yaani umeelewa tu, una elimu kuhusu hivyo vitu vyote.
Hiyo ndio kiwango martuba ya kwanza ya imani. Martuba ya pili, baada ya kuwa na elimu unakuwa na yaqini kwamba mimi nina elimu na nina yaqini kwamba hiki kitu kiko hivi. Yakini inatokea pale unapoona kitu kwamba nimeambiwa nje kuna jua, hapa nina elimu tu, martuba ya kwanza. Sasa nikitoka hapa nikienda kule nje kuangalia lile jua, nikiona kwamba kweli kuna jua, hapo sasa nafika kwenye martuba ya pili ambayo ni yaqini. Lakini nimeangalia nimeona kuna jua, mwangaza wa jua, lakini sijaenda pale jua linichome. Sasa nikishaenda pale jua linichome, hapo kunakuja kwa martuba ya tatu ambayo ni haqul yaqin. Yaani umejua kwa kufanya nini? Kwa kutest wewe mwenyewe. Na hii tukiangalia watu ambao tunakutana nao, wanajaribu kueleza, yani ukikutana na mtu unajua kiwango chake, martuba yake ya imani iko wapi. Kuna baadhi ya watu yani baada ya kuwa kwamba wana elimu na imani, wana imani na wamesoma, wanakuja kwamba vitu ambavyo wanavifanya ni kama wanaona. Kwa mfano ukiambiwa kwamba ukiiba utaenda motoni, ukimwambia tu hivyo ni kama anaona ule moto uko vipi. Yaani ana uwezo wa kuleta ule moto kwenye hali ya kawaida. Na kuna hali ambayo inakuja ya tatu kwamba yeye mwenyewe anahisi kwamba ule huu moto uko hivi. Yaani anahisi kama ule moto wa siku ya kiyama unamchoma yeye huo huo wakati. Hiyo ndio martuba ya juu ya imani. Na tunaweza tukaona tutoe mfano kwa Imam al-Khamenei ambaye amestashhad hivi karibuni. Tukiangalia kwenye nini zake za clips zake, video zake za hivi majuzi, tutakuja kuona hizi martuba zote za kiimani, kwamba kuna wakati mmoja alikuwa kwenye swala, alikuwa anaswali, ipo kwenye clip, alikuwa anaswali na anaomba Mwenyezi Mungu, Allahumma rzuqni ash-shahada.
Naam.
Anaomba hivyo na analia, yani ni kama anaona uasilia wa shahada, ni kama hiyo shahada iko ndani ya kwamba nikipata shahada saa hizi kuna vitu kule mbele maisha yatakuwa hivi hivi au hivi. Unaona, yani amehisi, amefeel uzuri wa shahada. Sasa hiyo ndio kiwango cha mwisho cha iman. Na nadhani miongoni mwa sifati za mu'min tutakuja kuziona inshallah.
Naam, shukran sana Sheikh, kwa kuweza kuelezea vizuri. Na naamini tukirudi katika awamu ya pili kuna mengi naamini umetuandalia katika topic hii ama tuseme mada hii teule ya siku ya leo.
Inshallah.
Shukran sana.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh Hussein Patrova ndani ya studio zetu za Mahdi TV, naamini unazidi kuelewa na unazidi kufahamu mengi ambayo anazidi kuyaelezea kuhusiana na mu'min na sifa zake. Sasa swali ni tujiulize, tuko katika daraja gani? Najua tunajitahidi kufika, wanakuambia kwamba unaweza fika hiyo daraja unapojitahidi. Maana daraja zetu za uumini ni tofauti tofauti, lakini inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuturuzukia kufika hizo daraja ama kufika ile daraja ya juu kabisa inshallah. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako, tukiwa naye si mwingine bali ni Sheikh wetu Sheikh Hussein Patrova akizidi kujuza mengi kuhusiana na swala zima la mada yetu teule ya leo ambayo tunazidi kuendelea nayo, ambayo ni mu'min na sifa zake. Tunataka kufahamu sifa zaidi ama maelezo zaidi kuhusiana na mu'min. Huyu mu'min ni wa aina gani? Na ameweza kutupa pia daraja zake, daraja za huyu mu'min. Hasa inapaswa sisi wenyewe tuweze kujiangalia tupo katika daraja gani miongoni mwa sifa ambazo Sheikh ameweza kuzitaja, na inshallah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu tena Sheikh.
Nashukuru sana.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwenye miongoni mwa sifa za mu'min, baada ya kuona daraja za mu'min, Na kila daraja ina sifa zake. Sababu ukiwa daraja juu ya imani lazima utakuwa na miongoni mwa sifa ambazo yule ambaye yupo daraja ya chini hana. Na kuna zile sifa ambazo za kawaida ambazo wote wanakuwa nazo. Sasa hizi sifa ambazo tunaangalia na nimetoa kwenye kitabu cha Nahju Balagha, maelezo ya Amir al-Mu'minin Imam Ali kuhusu mu'min ni nani. Mwanzo tukisema Amirul Mu'minin inamaanisha kiongozi wa waumini. Ina maana hizi sifa zote ako nazo na ziada ya hizo ambazo tunaenda kuzitaja. Imam Ali alisema miongoni mwa sifa za mu'min kwamba almu'minu bishruhu fi wajhihi, kwamba bishru ni ile tabasamu. Ukimwona au ukikutana na yeye uso wake unakuwa na tabasamu. Unajua kuna baadhi ya watu ukikutana na yeye wamenuna, always wamenuna, unashangaa shida iko wapi?
Shangaa huyu kwani kila siku ni kama yualala na upande wa kushoto labda.
Ni kweli.
Na.
Lakini mu'min kwamba bishru wake, ukiangalia uso wake kuna ile tabasamu wakati wowote, irrespective kama ana shida au hana shida. Nilikuwa nasikiza ni moja clip moja kwa YouTube, Sheikh mmoja alikuwa anasema kwamba alikutana na kijana mmoja wa Kimisri, alikutana naye Saudi Arabia. Sasa huyo kijana kazi yake alikuwa anauza samosa na vitu kama hivyo vyakula bites yani. Sasa alipokuwa anauza hizo vitu, kila akija anatabasamu. Yaani kila akikutana na yeye anatabasamu. Sasa alishangaa, Sheikh alishangaa, huyu kijana mwanzo anauza, yeye anauza tu hivi vitu vya kawaida. Lakini kila time anatabasamu. Shida iko wapi? Sasa akajaribu kumuuliza, kuongea naye ajue kwa nini anatabasamu hivyo sana. Akamwambia huyo kijana, akamwambia kwamba mimi tabasamu langu sio kwamba sina shida.
Ndio.
Mimi nyumbani kwenye natoka, nyumbani kwetu watoto, ndugu zangu na familia yangu wote tupo chini ya madeni. Yaani nyumbani kwetu kote ni madeni. Sasa mimi nafanya huku kazi, halafu nikipata hela napata natuma nyumbani ili kulipa hizo hayo madeni.
madeni,
Na natabasamu, lakini moyo wangu nahuzunika, nina huzuni sana kwamba sipo karibu na familia yangu, sipo karibu na watu wangu wa karibu, lakini kitu ambacho nafanya huku najaribu kuwasaidia kule nyumbani. Nina mambo mengi, nina shida nyingi ambazo ziko kwenye maisha yangu, lakini sasa inabidi nionyeshe furaha, nionyeshe tabasamu ili isiwe kwamba shida ndo zinachukua, zime take over my all well-being.
Ndio.
Kwa hivyo bishruhu fi wajhihi kwamba yeye anatabasamu kila wakati ambapo anakutana na watu. Lakini kutabasamu, kuna kutabasamu kwingine kwa kupima. Yaani mtu anatabasamu anakupima wewe uko vipi. Mu'min ana roho moja kwamba hana sehemu mbili, hana unafiki ndani ya vitu ambavyo anafanya. Hana kitabasamu anamaanisha kwamba yeye Anatabasamu.
ametabasamu.
Na tukisoma nini ya kisaikolojia tunaambiwa kuna kutabasamu kwingine ukikuona huko kunakuwa kwa kinafiki.
Ndio.
Na kuna tabasamu ambayo ukiona unajua hii ndio kiuasilia.
Ndio.
Ya pili ni kwamba huznuhu fi qalbihi, kwamba ana mambo mengi ambayo hayaendi, ana shida nyingi, lakini hizo shida zote zinakuwa kwenye moyo wake, kwamba halalamiki sana, haambii watu shida zake. Mtu akikutana na yeye anadhani kwamba hana shida yoyote, lakini ndani ya roho yake ana shida. Hii ni kwa sababu gani? Anaonyesha tabasamu kwenye uso, lakini kwenye roho
kunavuja damu.
Kuna damu kwenye roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu haoni sababu ya kumweleza mwanadamu, kwa sababu machungu yake, dua yake na silaha yake ni Mwenyezi Mungu.
Ndio utakuta wengine ni ngumu sana wa kuelezea shida zao.
Ni kweli.
Utakuta mtu ana shida zimemzonga, lakini atakwambia binadamu hawezi nisaidia shida yangu, Mwenyezi Mungu peke yake ndo atanisaidia shida yangu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Na utakuta akimlilia Mwenyezi Mungu, kwa sababu maadamu sisi binadamu ni njia tu ya kupata riziki, Lakini anayetoa ni nani?
Ni kweli.
Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Labda imetokea mtu
Hajapata riziki ya chakula, utakuta chakula fulani mtu fulani amekuitia uje uchukue. Lakini sasa ile riziki Mwenyezi Mungu amejalia ipitie mikononi mwa yule mtu ndio ikufikie. Bi maana tunapomlilia shida ni tumlilie Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Utakuta mtu anakuambia mimi nina shida kila aina, lakini ninapomlilia Mola wangu najua sikosi solution. Ndio maana Allah akasema kwa kila jambo tuseme alhamdulillah.
Ni kweli, ni kweli.
Linapoharibika jambo tuseme inna lillah, kwa sababu kila kitu kilichopo katika hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi tupo, lakini anayetoa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaambiwa tusiingie kibri na kile ambacho tunachokipata sisi.
Ni kweli.
Ndiyo.
Ni kweli. Kwa hivyo mu'min huzuni wake upo kwenye moyo wake. Hamwambie yoyote matatizo yake ila Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Na yeyote ambaye anaambia Mwenyezi Mungu matatizo yake ako sure kwamba yatatatuliwa.
Kweli.
Na tunajua tupo kwenye siku takatifu.
100%.
Dua zetu ambazo tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu atatukubalia.
Ndiyo.
Ya tatu alisema Imam Ali Amir al-Mu'minin kwamba ausa shay sadran, kwamba kifua chake ni kipana, sio kwamba ana misuli, sio kwamba anabeba gym, lakini ni kipana kwa maelezo kwamba yeye ana uwezo wa kushika matatizo mengi na yasilete athari kwenye mwili wake au kwenye nafsi yake. Kwamba ukimwambia kitu ambacho kinamuudhi aweza akarudisha hapo hapo. Yaani ana ule moyo wa kuvumilia na kuchukua vitu katika moyo wake, sio kurudisha.
Ndio.
Sio kwamba kokote kukisemwa kitu yeye anarudisha. Akisikia sauti anadhani hiyo sauti inakuja kwake, anarudisha hata kama chochote hakijasemwa. Na adhall shay nafsan, kwamba nafsi yake ni dhalil, na anaona nafsi yake kwamba sio kitu, sio tu kwamba akiangalia Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi sote tukiangalia Mwenyezi Mungu tunajua kwamba nafsi zetu sio kitu. Lakini tukiangalia kwenye mu'min ambaye amefika kiwango cha juu, akiangalia nafsi yake anaona sio kitu mbele ya viumbe vyote ambavyo vipo duniani.
Ndiyo.
Kwamba nafsi yake ni kitu kimoja tu ukilinganisha na ulimwengu na vilivyo kwenye ulimwengu vyote, hata huwezi ukaona kwamba ni kitu chochote. Na hii tunaona kwenye nafsi ya Imam Khamenei alipokuwa siku zake za mwisho, alikuwa anaongea kwamba mimi nafsi yangu, mwili wangu ni dhalili.
Ndio.
Mwili wangu hauna nguvu.
Ndio.
Sehemu za mwili wangu zingine zimevunjika. Sina maana yoyote.
Ndio.
Hayo unafika mahali unaona kwamba huu ulimwengu mkubwa mimi nina maana gani?
Ndio maana utakuta kabisa Sheikh, maana alipoisema hiyo ilikuwa inafaa impe Muislamu ile tafakari ya kwamba mimi huu mwili wangu unatembea lakini si kitu chochote.
Ni kweli.
Na ndio maana utakuta mtu anakuambia fulani umezeeka, unamwambia uzee lazima uje. Hicho ni kitu ambacho lazima kila mtu atakipitia. Kama Allah amekukadiria utafika umri fulani, lazima utazeeka. Hautabakia ujana vile vile. Lakini moyo wako na hulka zako, tabia zako hazibadiliki. Imani yako haibadiliki. Ya kwamba mimi ninapotembea nafaa kuweka katika akili yangu kwamba mimi ni maiti mtarajiwa. Mimi leo natembea, kesho mimi nimezikwa. Na nitasahaulika hata na siku mbili yenyewe. Familia yako ndo angalau watakumbuka, na pia kuna wengine watakusahau.
Baada ya muda.
Baada ya muda watakusahau na maisha inaendelea. Ushasahaulika. Kama ifika Idi watu wanasherehekea kama kawaida. Ikifika kama ni watu ni harusi ikifika watu, sio kwamba kufa kwako bwana kutazuia mtu kuolewa, hapana. Ukifa wewe utakufa na sisi wengine maisha yataendelea. Kilichobakia ni wewe mwenyewe. Unapoishi katika hii dunia unajiuliza, nimeishi vipi? Je, ujana wangu nimeutumia vipi? Ahlaki yangu mimi nimeitumia vipi?
Kweli.
Je, nimekuwa mtu wa kukirihisha watu tu, ninapoona mtu mimi nishamkasirisha, hutaki mtu akae na raha? Hapana. Yaani ule uumini wetu tuutumie kwamba tunaishi tukijua kwamba sisi kesho tunarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mimi hii dunia si kitu kwangu. Hata haya mapambo yote unaovaa, nguo unazovaa, utaenda na sanda moja tu.
Kweli.
Unapoambiwa jifunze kutoa, ni kwamba zile nguo ulizonazo nyumbani pia hutaenda nazo.
Ni kweli.
Kwa hivyo hizo ni miongoni mwa sifa za mu'min kwamba anajiona nafsi yake dhalili, sio kitu ukilinganisha mwanzo na vyovyote ambavyo vipo kwenye ulimwengu, na ukiangalia Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndio mmiliki wa kila kitu, yeye ndio mwenye nguvu, yani unaona nafsi yako sio kitu
Si kitu. Kweli. Kabisa. Kabisa.
tofauti na wengine. Tukiangalia kwenye vita ambavyo vinaendelea, wengine wanajipiga vifua, sasa mimi ndio nasema hili
Vifua wao ndo inanikumbusha kabisa kisa cha Firaun.
ni kweli, ana rabbukumul ala, ni kweli.
Firaun pia alikuwa na majigambo, asema hakuna chochote kinaweza mwangusha, lakini Mwenyezi Mungu, cha kushangaza ni kwamba Allah ni Al-Jabbar. Tukiangalia kwamba Mwenyezi Mungu atakupa vyote unavyotaka unavyohitajia. Unataka kushinda hiki sawa, lakini kukuangusha ni haimalizi hata sekunde, mara moja ashakuangusha.
Mara moja, ni kweli.
Ndio tukiangalia Firauni ilikuwa ni the same same thing.
Aha.
Alijaribu pia kulinganiwa kurudi, basi angalia huku, lakini khalas akakataa.
Akakataa,
Mungu naye akamuonyesha kwamba mimi niko zaidi yako wewe.
hakujua.
Hakujua.
Yeah. Naam. Yakrahu arrafa, opposite na ile adhilla shay nafsan, kwamba hapendi kujionyesha, hapendi kuona kwamba yupo juu, hata kama ana vitu ambavyo anamiliki. Na hii kwenye maisha yetu tunaona sana kwamba kuna tofauti ya kitabaka, kwamba wewe ukifika sehemu fulani watu wengine hauna uhusiano nao, kwamba wewe ukiwa na elimu fulani, kwamba kwa mfano unaona watu wengine kama sio
Sana kweli. Acha hata kitabaka, tukiangalia pia upande wa rangi, kuna watu wanajiona wao fahari sana kwa sababu wao ni watu weupe.
kitu. Ni kweli.
Alafu sisi ambao labda sisi Mwenyezi Mungu alitupa rangi yetu, alhamdulillah tunashukuru nayo, tunaonekana sisi si kitu, kwamba sisi wengine wanakuona kwamba wewe yani ufai ama hauko, lakini kutojua kwamba Allah ndo ameniumba hivi, na huenda ngozi zetu zikatofautiana.
Naam. Ni kweli.
Ndio maana wengi utasikia hata ukifanya utafiti wa kisayansi wanasema kwamba ngozi ya mtu mweusi iko more strong kushinda ya yule mtu mweupe.
Ni kweli.
Ndio unajiuliza kwa nini mzungu anatembea na kofia kila saa ama anatembea na kofia kila mahali. Lile jua sisi angalau sisi tunapita ndani tunastahimili na kuzidi, lakini yeye hawezi kustahimili.
Sisi tunapita ndani hivyo hivyo. Yeah. Kwa hivyo tofauti ambazo zipo kwa mfano za kirangi ni tofauti ya kimazingira na tofauti ambazo hazipatii mtu kiwango cha juu, na mu'min anatambua hilo kwamba yeye hana kujigamba wala kujiona.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Na Imam anaendelea kusema, nitaruka baadhi kwa sababu ya muda.
Na ndio.
Tawilu ghammuhu wa baidu hammuhu, yani yeye akifikiria mara nyingi anafikiria mambo ya Mwenyezi Mungu. Yani kwa mfano akiona kila kitu, akiona mwanadamu anaona madhahar ya Mwenyezi Mungu, akiona viumbe vingine anaona madhahar ya Mwenyezi Mungu, kwamba kila sehemu kuna Mwenyezi Mungu pale. Anaona kwamba huyu ambaye ameleta hiki ni mjuzi, huyu ambaye ameleta hiki ana nguvu na ana uwezo, ndio sababu akaleta hiki kwenye ulimwengu huu.
Naam. Naam.
Na ingine, kathiru dhamnuhu mashghulu waktuhu, kwamba wakati wake wote ako busy, mashghul, si hata ako busy kwa mambo ambayo hayafai, yuko busy kwa mambo ambayo yanafaa, kwa mambo ambayo ni mazuri, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ndio sababu tunaambiwa kwenye nini kwamba ukiwa idle, basi shetani ndiye anakuja ku make sure kwamba anakupeleka sehemu ambayo haifai.
Ndio.
Na ingine anasema kwamba sahlul khaliqa layyin al-arika, yani arika ni nafsi, kwamba nafsi yake ni layyin.
Naam.
Ukiongea na yeye inakuwa rahisi sana kupata suluhu ya mambo ambayo uko nayo.
Kweli.
Lakini kuna baadhi ya watu kwa mfano ukiongea nao ndo wanazidi kuleta ugumu kwenye maisha yao.
Naam.
Ukiona inatokea sifa kama hii, yupo mbali na imani, kwa hivyo wanajua jinsi ya kudili naye.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hivyo mu'min, hizi ni miongoni mwa sifa za mu'min ambazo Imamu Ali alitaja kwenye maelezo yake akijaribu kueleza mu'min ni nini. Ya mwisho alisema wa huwa adhallu min al-abd, yani yeye Ni mdogo, dhalil kushinda abdi. Abdi ni slave. Yani vile slave anavyokuwa ni dhalili, mu'min anakuwa dhalili sana Kumshinda.
Zaidi. Naam.
Na ukiwa na hizi sifa, ukiongeza zile sifa ambazo tumetaja kwenye taarifu ya hadithi kuhusu mu'min, unaona kwamba hata kama ukifika kiwango fulani, kuna baadhi ya vitu ambavyo vitaonekana kwenye mwili wako. Kwa mfano tukisema sifa ambayo tulitaja pale juu kwenye kuswali hizi rakaa 54 na hizi zingine, ukiongeza hizi, tukiangalia kwa mfano imamu ambaye ametuacha, Said Qaid, ukiangalia bashari yake, ukiangalia uso wake, Ukiangalia smile yake, Unaona nuru.
Nuru. Nuru.
Yaani ukiangalia uso wake ulivyo, alafu kuja uangalie mtu mwingine ambaye ana umri hivyo hivyo hivyo, unaona kuna tofauti sana.
sana Sana.
Kwa hivyo jinsi tunavyopanda juu imani yetu ndivyo inavyo affect kwenye maumbile yetu. Tutabaki kuwa vijana hata kama sisi ni wazee.
Kweli.
Na hii imeonekana kwa Said al-Qaid, na nadhani atakuwa ni funzo kubwa sana katika Mienendo yetu ya kila siku.
Kwa Sayyid. Sana. Sana. Maana alikuwa na nuru nyingine katika uso wake. Na tukiangalia yeye alikuwa si mtu mwenye anajiweka juu.
Ni kweli.
Washakuwa alikuwa yeye ndo nini Ayatullah, lakini ukiangalia hata kuishi kwake Ni kama mtu wa kawaida.
Kawaida.
Mpaka alikuja akawaambia nini familia yake hakuna ile mtu kuown nyumba yake.
Ni kweli.
Hapo ilipo watu wake wanaishi kwa nyumba za kurent, wanalipa kama watu wengine.
Ni kweli.
Sasa unaangalia Said aliishi maisha gani? Na tukiangalia haya ndo maisha ambayo pia Mtume wa Allah aliishi. Haya ndo maisha ambayo tukiangalia maimamu waliishi.
Imam Ali. Naam.
Waliishi maisha ambayo si ya kujifaharisha. Mpaka ifikie ukiangalia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama ilikuwa wao wanakosa chakula, wanapeana hata kile ambacho walikuwa
Wamepata.
wamepata. Sasa unakuta ni vitu ambavyo sisi kama waumini tunapaswa kuwa navyo katika haya maisha. Tusijifaharishe, ndio tunataka maisha ya furaha, lakini tusijiweke mpaka tukajisahau. Maana wengine wanaenda mpaka wanajisahau kwamba wao sifa za mu'min anafaa kuishi vipi. Shukran sana Sheikh, nimefaidika kupitia mawaidha haya, kupitia mada hii. Ilikuwa ni mada muhimu, najua ni mada ndefu sana, hatujaimaliza, lakini inshallah naamini tutaweza pia kuipangilia zaidi tuweze kuifahamu mengi ambayo labda ya kuongelewa ndani ili kuweza kufahamu huyu mu'min ni mtu aina gani. Shukran sana.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh Hussein Patrova amezidi kudadavulia mengi kuhusiana na masuala ambayo tumezidi kuyaongelea, haswa kuhusiana na mu'min na sifa zake, na tumeweza kuweza kufahamu. Na mu'min wa kweli ni yule ambaye anajidhoofisha, yani unakuwa dhalili kushinda hata yule mtumwa. Yani ukiwa mtu wa aina hiyo utakuwa ni mtu ambaye unapata mafanikio katika hii dunia na akhira, kwa sababu hujaiweka dunia mbele. Yani in short tunakwambia kwamba wewe kama mu'min usiweke dunia kuwa mbele, bali fikiria akhira yako itakufikia vipi, ama akhira yako unataka iwe vipi. Ukiangalia Said mashallah alikufa na nuru katika sura yake. Je, sisi kama waumini hatutaki kuwa na nuru kama hiyo? Lazima tutakuwa na nuru kama hiyo. Na inshallah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia masalam.